Tofauti ya hadath na najis.
Ndugu yetu Muhsin anauliza tofauti ya hadathi na najisi. Hadathi ni abstract, ni kitu kisichoonekana. Najisi huwa ni kitu kinachoonekana. Sasa hadathi ni hali anayokuwa nayo mtu ya kutokuwa tohara. Kwa mfano, hana udhu, ndo anaambiwa ana hadathi. Kutokuwa na udhu ni hadathi ndogo, lakini ana janaba, ana nifasi mwanamke, ana hedhi, hizi ndo hadathi kubwa. Tohara ya hadathi ni kuoga. Tohara ya najisi ni kuiondoa aini ya ile najisi kama kinyesi na vinavyofanana na hivyo, mkojo, hizi ndo najisi. Mate ya mbwa, makohoo yake, denda lake, nguruwe. Mbwa na nguruwe tunaambiwa miili yao yote najisi. Sasa najisi ni kitu kichafu kinachoonekana. Hadathi ni uchafu ambao hauonekani. Wallahu aalam. Najisi unaiondoa kwa kuiondoa aini yake, uhakikishe unaondosha na harufu yake, na uondoshe na harufu aini na ladha. Kama ni kitu cha kuonjeka, uhakikishe hivi nilivyoosha, ladha ya hichi kitu haipo, harufu yake haipo, na aini yake kile kinachoonekana hakipo. Kwa hiyo tofauti ndio hiyo. Najisi inaonekana, hadathi haionekani. Wewe ukishapiga vitu vyako usiku ukiamka, wala sikujui mie, au kuna mtu anajua jamaa kakwenchi huyu usiku, humjui. Au unakaa hapa usingizini ukasinzia, ikitoka mtu akisikia sauti, we mwenyewe utaona haya, utaenda kuoga. Lakini kama kimya kimya unajijua mwenyewe, sometime unakomaa tu, lakini unajishiti mwenyewe. Hadathi ni kutokuwa tohara, kwa kutokuwa na udhu au kuwa na janaba, hedhi na nifasi. Najisi ni kitu kinachoonekana kichafu kilichotoka katika miili ya viumbe au chengine chochote kama pombe na jina. Wallahu aalam. Ndio hilo tu swali moja. Keshasikia muulizaji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana waffiqna lisiyam wa ballighna fihi alqiyam wa a'inna alayhi wan nasu niyam bifadlika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bahasha nakumbusha inshallah, bahasha unachukua